Na mambo mawili kuhusu tozo za ushuru, hususan ni Malinyi na Ulanga na Mlimba. Mimi ni mfanya biashara wa nafaka, mchele na ufuta. Kweli imekuwa ni changamoto kubwa sana kwa wafanyabiashara, na mpaka sasa hivi hapa wafanyabiashara wamekuwa wanaogopa wilaya yetu kufika kwa sababu ya tozo zimekuwa hazina ukomo. Gunia ukienda Malinyi, gunia shilingi 3,500 la mpunga. Gunia la ufuta ni shilingi 10,000 kwa sasa hivi hapa ukifika getini. Ukija mkaa debe wanatoza shilingi 5,000. Tena wanapima kwa kilo gunia la mkaa hapa getini Ulanga. Tukija tukiangalia miundombinu ya barabara kwa mwaka huu tunasema ni mafuriko, lakini toka miaka hiyo takribani sasa hivi ni 10 miundombinu ni mibovu, na ukiangalia wilaya hizo ndio zinashika nafasi ya kukusanya mapato, na wengi wanafikisha vilio vyao kwa viongozi husika, lakini bado viongozi waliokuwa madarakani hawaelewi kilio cha wakulima, wanalia namna gani. Na ukiangalia kwamba mkulima anateseka sana, anapigiwa na mvua, ananyeshewa mvua kubwa, jua linamwakia, posho anahangaika jinsi gani ya kula. Serikali haijawahi hata siku moja kusema kwamba nipeleke mbolea, nipeleke pembejeo yoyote ile ili mkulima huyu imfikie. Mwisho wa siku kwenye geti ni mdai ushuru wa uhalali. Kwa hiyo hiki kilio kwa wakulima ni wanyonge, hususa kwamba wanasomesha watoto wao kwa gharama kubwa, wanategemea mazao, na hili bonde letu hususan linajitegemeza sana kuhusu swala la vyakula, mpunga, mahindi, ufuta, na sasa hivi bonde hili wanalima sana ufuta. Mimi naomba tu ili hizi tozo za mageti ili liondoe, kwa sababu hawa wakulima wana adha kubwa sana kwamba wamelima hawajapata kitu chochote, alafu bado wanakandamizwa. Na ukiangalia changamoto ya mashuleni imekuwa ni kubwa kuhusu watoto wanavyosomesha shule zao.
Mimi binafsi baada ya kupata malalamiko mengi kuhusiana na haya hivi vizuizi viwili vya mageti ambavyo vinatoza ushuru wa mazao. Mwaka 2022 niliamua mimi binafsi kumwandikia mkurugenzi wa halmashauri wa mji wa Ifakara, na kuna barua hizi kama vielelelezo vya barua hizo ambazo nilishawahi kumwandikia mkurugenzi, na nilifuatilia majibu bila mafanikio yoyote. Nilienda pale halmashauri kwa muda usiopungua nafikiri wiki nzima nikifuatilia majibu ya mkurugenzi, lakini pia niliacha namba yangu ya simu nitegemea mkurugenzi angejibu basi angalau ili sisi wananchi wake wa mji wa Ifakara tujue nini kinaendelea. Lakini ndugu waandishi wa habari, mkurugenzi hakuwahi kujibu kwa namna yoyote barua yangu, na mimi pekee niliona mkurugenzi basi kwa sababu hajajibu na hajawahi kutoka hadharani kukemea vitendo hivi ambavyo vinaendelea au kukemea ushuru huu ambao unatozwa kinyume na utaratibu. Na ikumbukwe ndugu waandishi wa habari, huu ushuru ulitangazwa rasmi na makamu mwenyekiti wa CCM ndugu Abdulrahman Kinana akiwa wilayani Nsimbo mkoani Katavi kwamba ushuru wote wa mazao utatozwa, mkulima ataanza kutozwa ushuru wa mazao ikiwa amebeba mzigo juu ya tani 1. Lakini wote ni mashahidi ndugu zangu wananchi wa mji wa Ifakara kwamba ushuru sasa hivi unatozwa kinyume na utaratibu. Mtu anaweza kupita na gunia 2, gunia 1, gunia 3, hawa watu wanatoza. Na kinachouzi zaidi, bei zinatofautiana. Kuna mtu anatozwa gunia 5,000, kuna mtu anatozwa gunia 3,000. Sasa tunashindwa kuelewa huu ni utaratibu wa wapi. Hivyo basi maandamano haya makubwa ya amani ambayo yatafanyika tarehe 13 mwezi wa 7 mwaka 2024. Mimi binafsi Emiliana Kibatala nitakuwa mstari wa mbele kuongoza maandamano haya ili kupinga unyanyasaji huu ambao unafanywa na halmashauri ya mji huu wa Ifakara, lakini pia halmashauri ya mji wa Mlimba. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwaomba wananchi wenzangu wa mji wa Ifakara na halmashauri zote mbili tuungane kwa pamoja, tuandamane, tupeleke kilio chetu.
Kwa wakurugenzi wajue nini sisi wananchi wa Ifakara tunataka kwa sasa, na tutafanya maandamano haya bila ukomo, na tutashauriana na viongozi wangu pia wa chama. Kama maandamano haya yatafanyika na bado wakurugenzi hao wataendelea kubariki haya mambo, tutatumia njia nyingine ya kufikisha ujumbe wetu. Baada ya kusema hayo, nawashukuru sana na Mungu.